Wodi zote mpaka sasa zimefikia hatua hii ya mtambapanya, ambazo zingine mbili ziko upande ule kule. Lakini fedha tulizotumia mpaka sasa ni milioni 158,363 na 200. Bado tuna salio la milioni 341, 341, 636 na 800. Pamoja na hayo, tulipata usaidizi wa nguvu za wananchi kwa kusaidiwa pia na mkuu wa wilaya pamoja na waheshimiwa madiwani na wananchi. Thamani yake, wao walichimba msingi wa jengo hili moja, thamani yake ni shilingi 650,000. Kwa hiyo sasa hivi mbao zimeshaletwa kwa ajili ya kufunga lenta hapo, zipo upande ule kule na zingine zilikuwa zinalandwa, na kila jengo lina fundi wake ambaye anatekeleza mradi.
Aha, katika hili jengo kila mtu kuna fundi wake kipande.
Ndio. Ndio, katika majengo yote matatu kila jengo
Katika majengo matatu.
Aha.
Kila nani,
kuna fundi.
Okay, mengine yako na yale kule
kila jengo na wanaenda kimashindano.
kina mashindano.
Kwa hiyo hili jengo la wanaume. Ndio.
Kwa hiyo katika hiyo mnasema mmetumia milioni 100 na ni jengo hili na mengine huko mawili.
100. Ndio, tunaenda yote kwa pamoja kwa sababu matili tunanunua kwa pamoja, hata tofali tulifyatua kwa pamoja kwa kufuata makadirio ya injinia. Kwa hiyo zilifyatuliwa hapa, tukazitreat, tukaanza kutumia hapa. Kwa hiyo kwa majengo yote matatu tumefikisha sasa hivi matumizi milioni 158. Kwa hiyo tuna salio la milioni 341 mpaka kufikia hatua hii.
Na mmepanga kwamba kumaliza lini majengo yote?
Tunategemea tarehe 30 mwezi wa 6 tuwe tumemaliza.
Yaani watu mtu kuingia.
Hii ni kwa mujibu wa kalenda ya wizara, lakini sisi kama sisi pamoja na mkoa tulipangia tarehe 6 ya mwezi wa 6 kwa maana ya ahadi ambayo mafundi tulikubaliana nao.
Lakini kwa uhalisia tarehe 6 mwezi wa 6 sidhani kama vinaweza kuisha. Ndio? Zimebakiza siku 6 tu.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Lazima kutakuwa na extension hapo. Hiyo tarehe 30 inawezekana ikawa na uhalisia kidogo. Maana hapo si mpaka finishing wamepiga
Ndio bati
Ndio.
bati nini. Kuna kazi ya kufanya. Ni vizuri kuongeza juhudi, si ndio?
Ndio.
Na jengo likamalizika kwa wakati. Ni vizuri kwamba kwa sababu engineer ananiambia hela zote mshaletewa, si ndio?
Ndio.
Ni vizuri kwamba tusije tukakaa na hela baadaye zikamezwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna mahitaji ambayo yanahitajika, ni vizuri mkanunua yote, si ndio?
Sawa. Ndio.
Yakanunuliwa kama bati ilikuwa bado, nunueni zote, sababu sisi tuna taratibu zenu, ili tumalize kabisa.
Sawa. Ndio.
Hata kama mwaka ukifungwa tunakuwa tuna vitu na hela imeisha, si kuonekana hela imebaki, si ndio eh?
Sawa. Sawa. Ndio.
Hilo ndio la msingi. Labda mnaweza kuacha hela ya fundi, mnajua jinsi gani mtaalamu wa fedha anajua jinsi gani ya kuziweka.
Sawa.
Kama kuna akaunti ya kuziweka, unajua hizi za fundi, lakini kama zishatumika, tusije kubaki na hela tukaonyesha kwamba tumebaki na hela, wakati hatujabaki na hela, ni hela ni ya ujenzi, si ndio eh?
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Nafikiri hilo ndio la kusisitiza zaidi.
Sawa sawa.
Otherwise tunawashukuru, tunawapongeza, muendelee na kazi.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Pako wazi.
Japo alisemaje pale?
pale ndio tulikuwa tukiomba milioni 200 tukamilishe kabisa lianze kutumika OPD pale.
Lenyewe lililetwa bilioni 1.8.
Bilioni 1.8 kwa majengo yote matano haya. Sasa lile pale tumepungukiwa milioni 200 kwa sababu tulikuwa na matarajio ya kupata milioni 500 ili tukamilishe, lakini ilikuja 300. Sasa ilipokuja hii 500 ikawa na maelekezo ya kujenga wodi tatu, basi tukaendelea na ujenzi wa wodi tatu.
Hiyo 300 ilikuja lini?
Hii 300 ilikuja mwaka jana mwezi wa 10, mwezi wa sita,
Wa sita.
Kwa sasa hivi tunahitaji milioni 200.
milioni 200 ili tukamilishe.
Wizara ya Afya TAMISEMI.
Hata TAMISEMI
TAMISEMI.
pale
Haya, ngoja tulichukue hilo.
ili tukamilishe lianze kutumika.
Tuongee na
Na haya mapungufu ni madogo madogo ambayo tunaendelea kuyakamilisha, na hizi walkway na nini ili tukafanya hapa hapa hospitali.
Sasa 200 si inahitajika lile la kule.
200 inahitajika ile pale.
Haya hapa si yako tayari.
Of course haya nayo pia kuna pati fulani ya fedha itahitajika kutoka hiyo hiyo 200.
200. Kwa hiyo yote haya ili kutumika inahitajika milioni 200 mpaka.
Yote haya, ingawaje mengine hata milioni 5 haifiki. Kwa mfano jengo kama hili hata milioni 3 haifiki kuikamilisha.
Na lile pale radiology milioni kama 10 hivi, kwa sababu kuna kioo kule, wanasema kioo chenyewe ni special, na milango ile ya chuma ili ambayo kitaalamu wanasema kuna kiwango chake. Alafu na mapungufu madogo. Lile lingine pale hatujakamilisha ile mabo. Kuna sijui labda kama vipi maanake kuna njia hiyo ukaone pale.
Sawa. Pite.
Tupite ukaone.
Hongereni sana. Nzuri. Cha msingi kama tulivyosema tu kuzingatia kwamba tumalize kwa wakati na kwa bajeti iliyopitishwa na hela zitumike kwa wakati. Tunawashukuru sana. Wala tuishie hapo.